Wakazi mjini Malindi wamo kwenye hatari ya kuambukizwa magonjwa kutokana na moshi na hewa yenye sumu inayotokana na taka inayoteketezwa katika eneo la kutupa taka. Inaarifiwa kuwa wapo wenyeji ambao tayari wameshaanza kuonyesha dalili za maambukizi vifuani, ikizingatiwa kuwa mamlaka ya utunzaji mazingira NEMA ilishatoa ilani kwa serikali ya kaunti ya Kilifi kukomesha uteketezaji wa taka katika eneo hilo.
And I am really deeply affected by the Timboni situation here that is in the center of Malindi city. We are being suffocated by fumes and smoke on a daily basis, and weekends and nights are the worst. I myself are suffering from throat and lung damage. My son is very asthmatic. My staff are all deeply affected with head pains and chest pains. And we feel that we need to be a voice also for those who live in the vicinity, like Muyeye, which spreads all the way to the airport and into town. A lot of young people and families are living there, and especially with COVID, we were forced to stay indoors last year, and children were sent home, and there was no place to go and no air to breathe.
Tumekuwa tukipata matatizo na tuko jamii nyingi iko katika eneo hili la Muyeye. Watu wengi wako na watoto wamekuwa wakiathirika, wanaumwa na hawajui matatizo ni nini. Mimi mwenyewe nikiwa mmoja wao, nimekuwa nikisumbuliwa na kifua, kichwa, nisipojua kabla ya kujua tatizo ni nini, nilikuwa napata wakati mgumu sana, lakini baadaye ndio nikaja nikagundua kwamba ni takataka zinazochomwa maeneo hili la Timboni.
Shaka mtazamaji, tunatumai kwamba washikadau wameona na wataangazia swala hilo ili angalau kuzuia madhara kwa wakazi wa maeneo.